العظيم، وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuendelea na aya mbili za mwisho za Suratu Luqman ambazo zimebeba maana mazito sana, vipande karibu 10, na kila kipande chataka siku yake kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, taqwa Allah ni kipande cha kwanza. Taqu rabbakum wakhshaw yawma. Wiki iliyopita kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumejaribu kueleza hichi kipande cha pili, wakhshaw yawma, tumefika nusu, hatukuweza kumaliza. Inshallah tutafanya bidii leo kama tutaweza kumaliza. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Kipande cha tatu, inna wa'da Allahi haqq. Kipande cha nne, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kipande cha tano, wala yaghurrannakum billahi algharur, musihadawe na shetani. Kipande cha sita, inna Allaha indahu ilmu saa, qiyama na alama zake, as-sughra na al-kubra na mangapi yalidhihiri na mengine yote. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha, anateremsha mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala na kunufaisha watu. Wa ya'lamu ma fil arham, Mola subhanahu wa ta'ala anavyoumba na kilioko na ndani ya tumbo mwanadamu from zero. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo yapatikane maini, yapatikane bongo, ipatikane kidney, ipatikane madaktari hapa kidney. Wewe na miaka yote amesoma, mtu akapata kidney failure mpaka wampate mwanadamu mwingine wamtoe ndio wakutie wewe. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Suratul Insan, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an, alikuwa si chochote. Lam yakun shay'an madhkura, alikuwa si kitu fulani. Hii ni kitu. Lam yakun shay'an madhkura. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'lamu ma fil arham, yale yanayoendelea ndani ya kizazi cha mama, maajabu, miujiza, macho haya utayapata wapi? Masikio na kuna yaingia vipi? Hapo hapo tuwewe la chakula mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala apeleka. Wewe wanywa chai kimoto na mtoto hachomeki, wewe wanywa maziwa haogelea akakosa nini, wewe wafanya mambo mengine, yule mtoto njia yake anaipata vizuri kabisa, na anajua siku zake za kutoka zikifika maumivu yanaanza. Nani anamweleza? Kuna tena na hayo malaika ambayo wana wakati wa kumtia roho.
Kuna mambo anayoandikiwa, ajali yake, riziki zake, ashaqiyun am sa'id, pia nacho yatakana siku yake kuelezwa. Ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Na tena ni kipande chingine, wewe mwanadamu waishi, hujui kesho utakuwekwa maweko, utatuma nini, utapata nini, utaamka kweli. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Mwanadamu na kibri zake na kila kitu chake na plani zake Mola aliyokuumba akwambia hujui wewe kesho itakuwaje. Kila siku ina mambo yake, kula yaumin huwa fi sha'n. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wewe hata hujui. Wewe wasafiri mara peke yako utakwenda China ukafa kule, mara wewe utakwenda Nairobi. Kuna jamaa ametoka hapa alikwenda London akashuka, baada ya kushuka nusu saa tu akafa. Siku ya pili akarejeshwa hapa Mombasa kuzikwa. Yeye malakul mauti alikuwa yongojea huko kumchukua mwenyewe. Siku yako ya kufika ikifika ya kuondoka, utajipeleka kwa tikiti zako na nguvu zako pale anapokutaka malakul maut. Anapokutaka malakul maut utajipeleka hapo hapo. Ndicho kisa cha wakati ya Nabiyullahi Suleiman, kwamba moja alikuwa na Nabiyullahi Suleiman, mara ghafla anasema yule malakul maut akaingia. Malakul maut alipoingia akamuuliza huyu, akamuuliza Nabiyullah Suleiman, huyu nani? Malakul maut ghafla aliingia kwa Nabiyullah Suleiman akamwambia, huyu jamaa alikuwa na Nabiyullah Suleiman, huyu nani huyu? Akamwambia huyu ni malakul maut, hebu niondoe karibu yake, maana huyu ana mchezo, huyu ni mauti tu, huyu malakul maut ni mauti, nikupeleke wapi? Nipeleke mbali kabisa na yeye, upande wa India kule nasikia, nipeleke huko. Na huyu malakul maut anasema mimi nimeshangaa, bado na dakika kidogo na mimi nimeambiwa utampata kule, na nimeshangazwa yuko hapa. Akaomba mwenyewe kupelekwa kule, akifika tayari yangojea, pap, akamchukua roho yake. Anavyosema Nabiyullah Idris. Nabiyullah Idris alikuwepo na nini kila kitu, akawa malakul maut amepangiwa kuchukua roho yake kwenye mbingu ya nne, huko kwenye nini, mbingu ya nne. Sasa anasema alipofika wakati wa kuchukua, shangaa, mimi nimepangiwa hapa na yeye yuko kwenye ardhi, itakuwa vipi? Semekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa taufiki malaika, amembeba kwenye mbawa zake pap kumleta mpaka hapo. Alipomfikisha tu akawa akamwona malakul maut, akamwambia hebu, akamwambia huyu malaika, niulizie, mwambie mimi umri wangu ulibakia kiasi gani? Akamwambia tarfata aini, ilibakia mimi kushangazwa, wewe uko pale na mimi natakana nikuchukue hapa. Lakini kila mmoja hujileta pale pale alipopangiwa na roho itoke hapo. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hujui utapanga yako, utapanga kila kitu chako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufa ndugu zangu ni neema, mara nyingine umekufa na familia yako, ahli yako wako hapo na kila kitu. Kuna mwingine anakufa kwenye jahazi, waliyadhu billah, kwenye mwingine anachomeka mpaka kufika chini kwenye ndege mpaka afike chini. Falaula idha balaghat alhulqum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema roho inapofika hapo, wa antum hinaidhin tanzurun, muko hapo mmemzingira mama, mtoto, nani, wengine wote, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, sisi tuko hapo na sisi, walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghayra madinin, lau si kwamba mmeshindwa nyinyi na madaktari na wengine wote. Falaula in kuntum ghayra madinin Tarji'una in kuntum sadiqin. Hamwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtu ikifika wakati wake ndio ni kuondoka, kuondoka tu. Sasa aya tuliyosomewa ni ya ayuha nnas. Tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuzungumza na wote waliokuwa ni Waislamu na makafiri hutumia sigha ya ya ayuha nnas. Ikiwa ni waumini, ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Ikiwa ni makafiri, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadiru al-yawm. Ikiwa ni mtume peke yake, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Sasa ikija ya ayyuhan nas ni wote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu. Taqwa Allah, Sayyidina Ali alipoeleza tulisema khawfun min aljalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, wal amalu bitanzil, kufika uwe mcha Mungu yapatikane haya. Wal amalu bitanzil, wewe wafuata Qur'ani ndiyo inakuongoza, ya kuamrisha fanya, ya kukataza wakabali nayo. Waridha bilqalil, una qanaa kile kidogo nilopewa mimi ninajua riziki zangu nitazipata, sitaondoka mpaka nizikamilishe. Waridha bilqalil walistidadu liyaumi rahil. Mtu mu'min kila siku naambia mpaka ukilala hakikisha wasia wako wewe umeshaandika, mimi nadaiwa, mimi ni hivi, mimi nifanyieni haya. Leo huko waweza kusema, kesho waweza kulala watu hata wasijue deni lako wewe wadai ngapi, watu waje tu wajisemee tu kwamba mimi nadai kadhaa. Ndio moja alisimama mahali akasema, na hawakujua wengine, na wako watu madhalimu, huyu marhum deni lake niko tayari kulipa mimi, huyu aliyokufa niko tayari kulipa deni yake. Akimaliza kukuzika, kuna jamaa akamshika pale kwenye makaburi, akamwambia mimi ninadai 20,000. Akamwambia muda gani kutoka umpe deni, una ithbati wewe? Mimi na hakika ndugu yangu namdai 20,000. Miaka mingapi? Akaambia zaidi ya miaka 5. Akaambia maskini ni mtoto mdogo na miaka 2 tu kutoka lini? Huyo aliyokufa ni miaka 2 tu yeye, kutoka lini wewe wamdai miaka 5? Subhanallah, watu wamogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-istidadu liyawm ar-rahil. Sasa tunaambiwa taqwa Allah, wengine wameeleza an yutaa fala yu'sa, kutiiwa Mola subhanahu wa ta'ala, kutomaasi Mwenyezi Mungu ndio inakupeleka wewe kuwa mcha Mungu. Wa yudhkara fala yunsa, kwamba wewe ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, alamat zake, ayat zake ukiziona unamkumbuka Allah, ulimi wako unaendelea kumtaja Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa yushkara fala yukfar, kwamba umshukuru Mwenyezi Mungu neema zake ni nyingi kabisa, wala yukfar, usikufuru ukazitumia zile neema kwa namna ambayo hapendi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kipande cha pili alisema Mwenyezi Mungu, wakhshaw yawma, muogope siku, muogope siku, mutahadhari na siku. Ni siku gani? Ni siku ya Kiyama. Wakhshaw yawma, tulisema kwa nini tuogope? Tukatoa mifano mengi kwenye Qur'ani, tutaipitia mpaka mahali tumefika, alafu tuendelee. Ya kwanza yauman, hiyo ni yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ikiwa wale vipenzi zako wakati wa shida unawakimbilia kwao, wao siku hiyo watakukimbia, basi siku hiyo haina mchezo. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja ana yake yamemshika, yuaogopa moto wa jahannam uko mbele yako, pepo iko pale, jua limeletwa hapo, watu taabani na nini, kila mmoja likulli mri'in minhum sha'nun yughni. Mwenyezi Mungu asema yaumaidhin, siku hiyo, tu'raduna, mutahudhurishwa, muletwe hapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mlioyafanya yote, la takhfa minkum khafiya, siri, mambo uliyofanya, Mambo uliona hakuna anayekuona, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaleta. Hakuna loya, hakuna mwenye kuzungumzia, hakuna mwenye kusaidia, mali hayafai, watoto hawafai. Akasema siku hiyo ndio shahada hutolewa mtu, fa amma man utiya kitabahu biyamini, Mwenyezi Mungu atufanye ashabul yamin, fa huwa fi 'ishatin radiya, atakuwa ana maisha mazuri ya kupendeza ya kufurahisha peponi. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta, atajuta. Ni siku ya majuto, siku kama hiyo, ikiwa umri wako mchache umeutezea kufuata njia ya shetani na kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mola subhanahu wa ta'ala ametuambia, alam a'had ilaykum, tutaulizwa swali kama hili, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Shetani aliyoapa kabisa, nitafanya kila njia niwachukue niende nao motoni, nisikuambia mimi msimwabudu huyu, msimfuate njia zake, innahu lakum aduwwun mubin. Tufanye nini? Wa an'buduni, mfuate njia yangu, ibada muniabudu mimi. Hadha siratun mustaqim, ndiyo njia imenyoka ya sawa yenye kupeleka mpaka peponi. Hasa siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale waliokuwa wamekufuru, wale waliokuwa wamedhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi, watakuja kujuta. Wa yauma ya'uddu dhalimu ala yadayhi, yule tulioeleza kisa chake alikwenda akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akakufuru kwa ajili ya rafiki yake. Hatalia, ataanza kujitafuna kabisa, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Si tu peke yake, na sisi pia, ikiwa tukufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuja kujuta. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, nisingemchukua shetani nikafanya rafiki yangu ama mtu fulani. Shetani ni minal jinnati wan nas, wanadamu mara nyingine ni mashetani wenzako. Sasa siku kama hiyo tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema makafiri watatamani wawe mchanga, wawe wamekufa ama wamemaliza. Yauma yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ard wala yaktumuna Allah haditha. Watatamani, kafiri atasema siku hiyo vile watakuja kusema Mwenyezi Mungu kwenye Sura An-Naba anasema wayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Wanyama wakidhulumiana wataletwa mbele Mwenyezi Mungu, pia wanyama, kila mmoja kama amemdhulumu mwenzake atakuwa ile haki imetolewa, alafu ataambiwa kunu turaban, kwisha wakati wenu. Sasa kafiri atakayeona atatamani ya laitani kuntu turaba, na mimi natamani na mimi ningekuwa tu leo nimekuwa mchanga, yameisha hapa, lakini kuna jahannam. Mwenyezi Mungu siku kama hiyo alisema muogope, kwa sababu walwaznu yawmaidhin alhaq, siku hiyo kuna mizani ya haki. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Mizani yako ya amali zako mzuri zikawa ni mzito, na hakuna kitu kizito juu ya mizani siku ya Kiyama, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama husnul khuluq, tabia nzuri zinakuwa mzito juu ya mizani siku ya Kiyama. Waman khaffat mawazinuhu, siku hiyo Mwenyezi Mungu asema muogope mwenye mizani yake kwa nyepesi ya amali nzuri, mbaya ndiyo zikawa nyingi. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao hakika ndio wamejitia nafsi zao kwenye khasara hapa duniani, bima kanu biayatina yadhlimun, au makafiri vile walikuwa wakizikataa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo tulisema Mwenyezi Mungu alisema watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad, watu wakorofi waovu makafiri watakuwa wametiwa kwenye pingu za moto.
Siku kama hiyo Mwenyezi Mungu anasema sarabiluhum min qatran, muogope siku hiyo, nguo zao watakaovalishwa ni za lami, lami watiririke, na moto wa jahannam uko hapo, jua ni hilo na kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo muogope jahannam, italetwa, utaiona si mbele yako. Anasema wa'aradna, tumeikurubisha, tumeileta karibu kabisa, jahannama yawmaidhin lilkafirina arda. Suratul Kahf aya 100 anasema jahannam tutaikurubisha iwe karibu kabisa, ikutie hofu zaidi kwamba iko tu hapo mbele yako. Na watu wema, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Mwenyezi Mungu asema na watu wema wazuri pepo wataletewa, hawatakani mpaka wafanye effort ya kwenda kutembea mpaka kwenda peponi. La, wa uzlifatil jannatu, itakurubishwa ile pepo, lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna, hii ndiyo mlikuwa mkipewa promise na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh. Ni nani? Man khashiya arrahmana bilghaib, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko peke yako, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko na watu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haythuma kunt, ulipo mahali popote muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib, mwenye kuja na moyo uliorejea kwa Mola. Ukikosa umefuata njia ya shetani kidogo, warejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib. Siku hiyo malaika wameandalia, mmeandaliwa, mwambi udkhuluha bisalam, ingieni kwenye pepo kama hiyo. Dhalika yaumul khulud, ni siku ya kuingia milele. Tunaambiwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale makafiri mabaya wakitiwa motoni sekundi moja, zile starehe za dunia zote usahau. Na watu wema waliopata shida, mtu mu'min aliyosumbuka sana duniani, sekundi moja yamsahuzisha shida za dunia zote. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalam. Tabia siku ingizo kutolewa, udkhuluha bisalam dhalika yawmul khulud. Tena Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum ma yashauna fiha, hakuna kitu chochote utakitamani utakiwaza waambiwe si time yake. Sasa mara nyingine atamani maembe, waambiwe si time yake. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema na tuna zaidi yote, pepo mazuri, kila kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atazungumza na watu wa peponi, enyi watu wa peponi, mumeridhika baada kwamba tumealeta hapa peponi kila kitu mazuri yote haya, mumeridhika? Nasema kwa nini tusiridhike ya Allah? Umetuokoa na moto ukatutia ndani ya pepo na starehe zote. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema waladaina mazid, kuna mengine mazuri zaidi kushinda haya, ni kwenda kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muona Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile furaha na raha utakayokuipata unapokuwa uko mbele ya hadhara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na furaha zake, hapo ndio unasikia. Na Mwenyezi Mungu inshallah atufikishe tuwe na sisi kwenye watu wataingia biidhnillahi karim. Siku kama hiyo hatari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha nufikha fi suri, parapanda yule malakul nini Israfil akisha nini mara moja, fala ansaba bainahum, hakuna mimi ni wa fulani, mimi ni ba fulani, mimi ni ba fulani, mimi ni fulani, mimi kabila yangu fulani, fala ansaba bainahum, hakuna, haikusaidii chochote kwamba mimi kabila yangu ni fulani. Na yaumaidhin la yatasaalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema Yauma yarawna almalaika, au makafiri na watu waliomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwaona sasa malaika, na malaika huwa wakionekana. Zamani alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril kwenye hadithi yake maarufu ya Jibril, mal islam wa mal iman wa mal ihsan, na akawa amekuja kwa sura za mwanadamu, akawa yuamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza yote, na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza masahaba, mwamjua huyo nani aliyokuwa hapa? Ambaye hatumjui ya Rasulullah. Sayyidina Umar asema alituuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema hatujui ya Rasulullah. Akamwambia huyo ni Jibril, amekuja kuwafundisha dini yenu, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu akitaka munamuona malaika. Na tunaambiwa Sayyidina Jibril akija na sura ya sahaba ambaye akiitwa Dihya. Dihya mara nyingi akija kwa sura ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura zake za ukweli alimwona mara mbili, mara moja na siku pia ya Mi'raji, alipo Isra na Mi'raji alimwona mara ya pili kwa zile sura zake. Alidescribe ana mbawa 600. Mbawa 600 hizo akafungua kidogo tu hivi dunia mzima inakuwa giza. Alivyokuwa ni mkubwa malaika kama huyo. Sasa na malaika utakuja kuona wakati wa kwamba wewe uko tayari kuaga dunia, roho imefika hapa, huwezi tena kuzungumza. Watu wema wanaonyeshwa waenda wapi, mazuri uliyofanya na wapelekwa wapi, na waovu wanaonyeshwa wanapelekwa wapi. Utawaona malakul maut amesimama mbele yako. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid wa ja'at sakratul mauti bil haqq. Imefika mauti, imekuja. Dhalika ma kunta minhu tahid. Ukiogopa, ukiepa, ukifanya yote yashakupata leo, ni siku yako hiyo. Dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi suri dhalika yawmul wa'id wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataambia wale waliokanusha, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka ghita'ak, leo tumeondoa kifuniko, fabasaruka alyawma hadid, waona kila kitu, kila kitu hapo. Malaika unaona siku ya Kiyama mtakuja kuona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa watu wakorofi, hawa watu waliokuwa wamemuasi Mwenyezi Mungu, siku hiyo wakiwaona malaika, la bushra yaumaidhin, hawana furaha, wataogopa hofu. Asema yauma yarawna almalaikata kwenye sura Al-Furqan, wakiwaona malaika, la bushra yaumaidhin lilmujrimin, watu waovu wafanya mabaya, wayaquluna hijran mahjura haraman muharraman, kwamba nyinyi kupata furaha, watu wakorofi muliomaasi Mwenyezi Mungu, nyinyi kupata furaha leo hakuna. Na wazuri roho inapotoka, wanaambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika, malaika anakuja kukukumbaza wakati wa mauti, alla takhafu, huko unapoenda usiogope, wala tahzanu, mtakayoacha nyuma, watoto wako, kazi zako, mambo yako, wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Utaona malaika, kuna wengine wataambiwa maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ya wewe mwenyewe kutamani kufa pale pale. Ya waliy Allah abshir bil janna, uambiwe hivyo. Na huyu mkorofi, ya adu Allah abshir bin nar wal iyadhu billah. Na wewe uliomaasi Mwenyezi Mungu, uliokufuru ukakufuria neema za Mwenyezi Mungu, abshir bin nar, utatamani kufa kweli? Subhanallah, malaika mbele yako Na tena tunaambiwa kwenye Qur'ani wakutandike na mapanga hiyo roho kuitoa, si kwamba itatoka hivi hivi, na mapanga upigwe, lete hiyo roho ulioitumia vibaya, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kama hao waovu, anasema makafiri wanayofanya mazuri hayatowafaa chochote. Ndugu yangu, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa neema ya la ilaha illa Allah. Moja yenye kutakabaliwa amali zako ni lazima uwe la ilaha illa Allah unayo, ukafanya mazuri kiasi gani na kila kitu. Mola promise yake ni inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mengine yote Mwenyezi Mungu husamehe, lakini shirki hasamehe. Sasa mtu mwenye kufanya mazuri amefanya, amelisha silatu rahimi na mengine na kila kitu, lakini hakupata ile taufiki ya la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waqadimna ila ma amilu, tutawaletea zile amali nzuri walozifanya zote, min amali faj'alnahu haba'an manthura, zote zitakuwa ni tupu, zimetawanyika kabisa, zero. Tumefanya haya na yale na yale na kila kitu, lakini leo hayakufai chochote, ni hatari. Ndio kwenye Suratul Kahf mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nisiwaeleze watu wenye kuwa na hasara sana wakifanya na nini na hawapati chochote, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati, wameenda wakafanya wakanini kila kitu, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanaona anafanya ni mazuri, lakini akienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum, Mola akayaporomosha mbali zile amali zao. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Tunawawekea mizani tumpime na nini jitu la motoni ili liende. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema tutazileta na zione zile amali zao, waqadimna, tutawaletea mbele zao, ila ma amilu min amali, siku hiyo tutawaletea, faja'alnahu haba'an manthura. Kuendelea siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema hawa tumewafanya hivyo. Wengine siku zote Mwenyezi Mungu akitaja usiku utaja mchana kwenye Qur'an, akitaja jua utaja mwezi, akitaja mchana usiku, na akitaja waumini utaja na wakorofi. Hapa aliwataja waumini wakorofi waliofanya hayo na amali zao zikaenda, anasema ashabul janna, kuna wale waliofanya wakapata radhi za Allah, amali zao zimetakabaliwa, roho imetoka vizuri, kaburini maisha mazuri, siku ya Kiyama chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaumaidhin, siku hiyo ya kuogopa, khairun mustaqarran, watakuwa na makazi mazuri, wa ahsanu maqila, na starehe nzuri walioandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo tuogope. Kwa nini? Tunaambiwa siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Az-Zukhruf aya 67 anasema watu wanakuwa ni marafiki hapa duniani, wakawa marafiki wazuri na marafiki wabaya. Wale marafiki wabaya siku hiyo, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, marafiki wanakuwa ni adui. Ya Allah, ni huyu alinipeleka mahali pabaya. Ya Allah, ni yeye amesababisha nilewe. Ya Allah, ni yeye alinipeleka klabi. Lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuoni anamwambia, fanya marafiki wazuri wengi, uwe na marafiki wazuri wengi, siku hiyo watakuja kutafuta. Anasema alakhillau ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, wacha Mungu watatafutana. Ya Allah, niko hapa peponi, mbona fulani simuoni? Ni rafiki yangu alikuwa. Ndio naambiwa fanya marafiki, watakuja kukutafuta hata kama kwenye shida, nenda yuko mahali fulani kamlete. Anakwenda kutafuta kulete na wewe hapo peponi. Ndio kuwa na marafiki watu wema ni mzuri sana.
Siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hakuna atakayekuwa na uwezo kumnufaisha mwenzake na jambo lolote. Muogope siku hiyo, musione familia itanisaidia, pesa, cheo, chochote. Siku hiyo yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Mimi babangu alikuwa ni rais, hakusaidii chochote. Mimi nilikuwa hivi, ai mimi nilikuwa tajiri. La, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah, ni Mwenyezi Mungu peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuogope kwamba siku ambayo mwanadamu hawezi kumnufaisha wala kumsaidia yoyote, siku kama hiyo, wal amru yawmaidhin lillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ogopeni siku kama hiyo. Kwa sababu gani? Anasema wajia yaumaidhin bijahannam, italetwa jahannam siku hiyo. Muogope, msifanye mchezo. Yaumaidhin, anasema yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu ndio atakumbuka, atajuta, anatamani niregeshwe nifanye. Wa anna lahu dhikra, umeamka hapo usingizini imekusaidia nini? Ndio Sayyidina Ali anasema annasu niyamun idha matu ntabahu, watu wako hapa duniani amelala, wafanya haya na yale na kila kitu. Idha matu ntabahu, wakiwa wamekufa ndio wanajua thamani ya kusali, wamejua thamani ya Qur'ani, wamejua thamani ya adhkari. Hata thamani hapo imekuwa ni too late. Idha matu intabahu. Sayyidina Ali amesema nimefika daraja, maanake hata nikaletewa pepo sitoweza tena kujisukuma kufanya mazuri baada ya ambayo najisukuma, na nikaletewa hata moto kwa hapa. Alhamdulillah, siku kama hiyo Mwenyezi Mungu asema muogope siku kama hiyo. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, ogopa siku hiyo, kuna neema ulioneemeshwa nyingi na Mwenyezi Mungu, na kila neema utakuja kuulizwa umetumia vipi. Neematul mal, ogopa usichezee leo mali yako kwa haramu, kwa njia hazimridhishi Mwenyezi Mungu, kuna siku utaulizwa. Neematu siha, neematu shabab, umetumia vipi? Kuna siku neema utaulizwa. Neema ya ulimi wako, neematul Islam, umetumia vipi? Utakuja kuulizwa. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipata ladha ya la ilaha illa Allah, wakikimbia kwenda kuieneza, kukimbia kuwafikishia wengine. Ndio naambiwa majini walipo kwenye rihlatul Isra, walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini, wakakimbia kufanya da'wa kuwaleta wengine hapo hapo. Na sisi utakuja kuulizwa, tumekupa ladha, uzito wa la ilaha illa Allah, tumekufanya khaira ummatin ukhrijat linnas, umefanya nini? Umetumikia nini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna swala ni neema, la tusalunna yawmaidhin anin na'im. Umri wako tumekupa mpaka umefika umri fulani, umeutumia vipi? Utakuja kuulizwa mali yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema uogopeni sana watu sampuli mbili. Kuna wale wataalikwa kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'alani Allahu iyyakum minhum insha Allah. Lakini muogope siku hiyo kwamba kuna watu ambayo kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, kuna watu hawatomuona Mwenyezi Mungu, hawezi kumuona. Uogope usiye kwenye watu hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye siku kama hiyo watu uso unakuja sampuli mbili, wujuhun yawmaidhin nadhira wakhshaw yawma, siku ambayo wujuhun yawmaidhin nadhira, nyuso za watu, uso za watu zitakuja zimejaa uzuri na zinang'ara, ila rabbiha nadhira, kwenye sura al-Qiyama. Kuna hawa ambao watakuja siku hiyo mahjubun, hawezi kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Macho yalikuwa kimaasi, mikono ambayo yalikuwa kimaasi, ulimi ambao ulikuwa kimaasi na mengine Kuna watu wataalikwa kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarauna Allah Ta'ala. Ndiyo tunaambiwa Nabiyullah Musa aliomba kumwona Mwenyezi Mungu hapa duniani, aliomba kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, akaambiwa huwezi. Nuru za Mwenyezi Mungu ni kali sana, haya macho ya duniani hayakupewa uwezo ya kuweza kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhira, lakini Mwenyezi Mungu atawapa pawa. Mwenyezi Mungu anasema walamma jaa Musa limiqatina, pale alipokuja kuzungumza na sisi, wakallamahu rabbuhu, alizungumza na Mola wake. Qala, baada ya kumaliza, rabbi arini andhuru ilayk, niwache na mimi nikuone ya Allah. Qala lan tarani, hutoweza. Nuru za Mwenyezi Mungu ni kali sana, hutoweza la kufanya. Walakin indhur ila aljabal, angalia jabali hilo, natuma tu kidogo nuru zangu, fa in istaqarra makanahu, jabali, wacha wewe mwanadamu, jabali likiweza kustahimili zile nuru zangu, fasaufa tarani, na wewe pia utaniona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapeleka nuru zake. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, alipodhihirisha nuru zake Mwenyezi Mungu kwa jabali, akasema ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan, ile jabali ikawa dakkan dakkan, wa kharra Musa sa'iqan, akaingia kwenye koma kabisa, akapoteza fahamu kabisa Nabiyullahi Musa. Falamma afaqa, alipoamka akawa ameregewa na fahamu zake, akapata fahamu zake. Qala subhana subhana, utakatifu ni wako wewe ya Allah, tubtu ilaika, likuwa sifai nikuulize. Wa ana awwalul mu'minin, kwenye zama zangu ni wa kwanza kabisa kuamini ni mimi. Hasa ndio wanazuoni wengi wanakhalifiana, je, mtume alimuona Mwenyezi Mungu kwenye Israa na Mi'raji? Kuna masahaba waliomuuliza, ya Rasulullah, ulimuona? Akasema nimeona nuru zake. Kuna hijabu, kuonekana ni siku ya Kiyama. Kuna wengine waliosema amemuona, lakini la tudrikuhu al-absar. Sayyidatuna Aisha alipoulizwa akajibu akasema macho haya hayawezi kumuona Mwenyezi Mungu. Sasa wanasema kwenye Rihlatul Mi'raji alipopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala 50, aliposhuka nazo mbingu ya sita kuja kwa Nabiiullah Musa, alimuuliza umma wako umekalifishwa kitu gani kuwapelekea, wamefaradhishiwa kitu gani? Akamwambia swala ngapi? 50. Nenda kwa Mwenyezi Mungu, fasalhu takhfif, mwambie akupunguzie 50 kwa siku, hawawezi. Ingekuwa ni kila saa moja mara mbili kwa saliwa, ingekuwa tuishi msikitini sisi, kila lisali moja mara mbili zingebakia mbili, maana 24 hours times 2 ni 48, kuna mbili hizo sasa. Lakini akaenda Nabiyullah Musa akamwambia rejea, akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda tena akarudi, akaenda tena akarudi, akaenda tena. Takriban ukiangalia tano tano, hakupunguziwa 10 mara moja, tano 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 mara 9 ndio 45. Mara ya 10 hiyo ya mwisho akaambia basi mimi ninaona haya sasa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye alhasanatu bi ashri amthali, umati wako kila moja tuta multiply by 10, hizo tano zitakuwa ni kama ameswali 50 kwa thawabu. Wanazuoni anasema kwa nini Nabiullahi Musa alimpush mtume kwenda akirudi, kwenda akirudi, kwa nini? Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda yeye mwenyewe ni nuru. Kwenye nini samaa ya tatu alionana na Nabiullah Yusuf, alisema ana sura mzuri, nusu ya sura amepewa. Sura kamili ni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sayyidatuna Aisha alisema ikiwa wale wanawake wamekata vidole zao Kumfikiria kwamba Nabiyullah Yusuf ni kama sura za malaika, wangemuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekata nyoyo zao. Sura kamili amepewa. Sasa wanasema wanazuoni, kule Nabiyullah Musa kumsukuma, nenda urudi, nenda urudi, alikuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile nuru zaenda kwenye usoni mwake, akipenda kumwona, kuzipata zile nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo anazipata akiwa karibu na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Musa, wanazuoni anasema alipenda kuzipata zile nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa kila akienda akirudi nuru ni zaidi, akienda akirudi nuru zaidi, akimwambia nenda tena rudi, nenda tena rudi, kutaka kumuona na kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakhshaw yawma, muogope siku, kwa sababu siku kama hiyo wujuhun yawmaidhin musfira, siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nyuso za watu, uso za watu zitakuja mudhi'atun, zenye kung'ara, dhahikatun mustabshira, nyuso za watu zenye kuwa zina furaha, zimejaa na furaha. Watu mu'min wanapokuwa wameona yale wamepewa na Mwenyezi Mungu, dhahikatun mustabshira, watakuwa wana furaha kabisa na watafuta watu wao na ahli yao kwamba mimi nimefaulu leo. Na siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakhshaw yawma, muogope siku ambayo wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara, nyuso za watu wengine uso zao zitakuwa na vumbi nyeusi za kuogopesha siku kama hiyo. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya amali uwe na wale watakaokuwa na ng'ara, usiwe na wale ambao siku kama hiyo ghabara, chafu uso wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tarhaquha qatara, siku hiyo uso zao zitawafinika giza, zitakuwa nyeusi za kuogopesha, ni hatari. Ulaika, nani hao? Humul kafaratul fajara, ni waliokusanya uovu na ukafiri, wakawa ni makafiri na wanaendelea kufanya na machafu na mabaya na manini. Siku kama hiyo uso wao utakuwa ni mbaya, sura mbovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku kama hiyo kuna watu nyuso zao, kwenye sura Al Imran anasema yauma tabyaddu wujuhun, ni siku nyuso za watu zitakuwa zinang'ara kabisa, zina nuru, zinang'ara. Wataswaddu wujuhun, kuna wengine zitakuwa nyeusi kabisa, kuogopesha. Mwanadamu lazima aogope siku kama hiyo. Mimi nitakuwa wapi? Ndio wanazuoni ama watu wema walikuwa wakiogopa siku zote, mimi nitakuwa kwenye hawa ama hawa, sina garanti, lazima nifanye amali, niende mbio hapa, nikienda siku kama hiyo niwe kwenye wale ambao wamependwa na Allah na uso wangu na mimi ung'are. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mabaya ama kufri mliokuwa mukifanya hapa duniani. Wa amma alladhina byaddat wujuhuhum, kwenye sura Al Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na wale watakayokuja nyuso zao zinang'ara, zitang'ara. Wewe kutembea kwako wewe utakuwa nuru mbele yako, nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa utawajua vipi umati wako wewe siku ya Kiyama, anasema kuangalia zile mahali za udhu zitatoka nuru. Ikiwa ni Wakristo hawatawadhi, ikiwa ni Mayahudi hawatawadhi, Waislamu ndio udhu, na kila ukipandisha zaidi nuru ni zaidi. Ni mpaka hapa wewe Lakini kila ukipandisha zaidi nuru ni zaidi. Siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tara almu'minina walmu'minati takhsha nuruhum baina aydihim wa biaymanihim. Sio siku kama hiyo nuru zitakuwa ziko mbele yao, nyuma yao na nini, na wale makafiri wataomba, hebu pita karibu yangu nipate na zile na mimi zile nuru, nipate kutembea giza hapa. Ambiwa sirati na hatari yake tuiogope. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nyembamba kama unyele, ni kama upanga juu yake, chini yake ni jahannam, waliyadhu billah. Wewe wasema kuna watu watapita ni kama tarfat ain, mara moja wewe pop umefika upande wa pili, na rahma na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa upande wa pili akikuombea, ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, apate salama. Na wakorofi wabaya unaambiwa watatambaa hapo kwa giza, wewe ukawa juu ya ukuta, ndugu yangu, kutembea na tazi wake ni hatari, waweza kuanguka hapo. Mwenyezi Mungu yuwataka uanguke, jahannam iko chini yako hapo, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma alladhina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, siku hiyo wataingia kwenye rahma ya Mwenyezi Mungu. Rahma ya Mwenyezi Mungu nini? Ni pepo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna atakaye kuingia peponi kwa amali zake. Kila mmoja masahaba akasema hata wewe ya Rasulullah, sema mpaka tupate rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mpaka mimi, mpaka rahma za Mwenyezi Mungu zinifinike ndio nipate kuingia peponi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa amma alladhina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, wamo kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hum fiha khalidun, wamefinikwa na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu, wataishi hapo milele. Umepata radhi za Allah na Mola na yeye atakuridhisha mpaka akupe, mpaka uridhike. Tuogope siku kama hiyo. Kwa sababu gani? Wale wakorofi, wale wenye kumuasi Mwenyezi Mungu, makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Niogopesha ndugu yangu, lazima tuogope. Siku moja ni kama miaka 50,000 ya dunia. Wewe compare, wewe umeishi miaka 60 kwenye miaka 50,000 ni kama nusu saa tu, 50,000 years, siku moja tu. Lakini alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliotupa imani, akasema kana yawmin miqdaruhu alf sana, 50,000 sana binisbati lilkafiri, kwa yule kafiri siku moja ni kama miaka 50,000, lima yalqa fihi min ashadaidi, zile shida na matatizo atakayokuyapata siku hiyo moja ikiletwa hapa duniani kama miaka 50,000. Lakini asema wa amma almu'minu, mtu mu'min siku hiyo, fayakunu akhaf alayhi min salati maktuba, itakuwa ni nyepesi kwake kama kusali tu salatul isha. Anasema kwa rahma zake, yusalliha fi dunya kama jaa fi alhadith, kama ile swala moja tunayosali, wengine sisi tunaambia hata dakika 5 tu pop hapo basi hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al Imran mwisho alisema inna Allaha sari'ul hisab, haraka wepesi. Siku kama hiyo asema kwa mtu mu'min ni kama amesimama kiasi ya swala moja mpaka kwenda peponi. Lakini kwa mtu aliyemasi Mwenyezi Mungu akakufuru, anasema yaumin miqdaruhu fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Lazima tuogope, waliyadhu billah. Lingine la kuogopesha tena siku ya Kiyama ni siku tuogope ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amesema yauma tubla sarair, siri zote siku kama hiyo zinakashifiwa, zinawekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama lahu min quwwatin wala nasir, siku hiyo huna nguvu ya kujitetea, wala mpaka ulimi wako hauzungumzi tena, ulimi hauzungumzi tena. Alyawma kwenye sura Yasin inasema nini? Nakhtimu ala afwahihim, tutazipiga loki sisi midomo yao yasije, watukallimuna aydihim, mikono ndio yatazungumza, midomo itatoka hapa yazungumze. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, yote mimi ya Allah nikienda, mimi ya Allah ni hivi, mpaka ngozi yako izungumze. Waqalu lijuludihim, makafiri na abaya, lima shahidtum alaina, mbona mmezungumza mkatoa ushahidi hayo juu yetu na nini, kila kitu kwamba umefanya mabaya haya na wewe mwisho utakwenda wewe pia motoni. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotuzungumzisha kutuwezesha kuzungumza ni Mwenyezi Mungu. Lazima wanadamu waogope, leo ukifanya na haya mikono yatakuja kuzungumza. Ikhshaw yawma, muogope siku kama hiyo ambayo miguu yatakuja kutoa ushahidi, ulimi hauzungumzi tena. Siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna wale makafiri, wale wakorofi siku hiyo ambao walikuwa wakiwachezea chezea Waislamu na mitume na masahaba na wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Mutaffifin anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale wakorofi Abu Jahal na wengine wakija kwa mtume na wengine na masahaba kina Sayyidina Bilal kina Sayyidina Mus'ab wakiwacheka na kuwadharau. Wa idha marru bihim yatakhamazun, yatakhamazun kufanya macho yale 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 yale. Wa idha marru bihim yatakhamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakirejea kwa makafiri zao ufurahi kwamba tumeadharau tumenini kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Baqara asema wakiambiwa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, sina nyinyi muamini kama vile wenzenu waliamini. Qalu anu'minu kama amana as-sufaha, hao masufaha hawa wakorofi watu wabaya wale, na sisi pia tunataka tufanye tuache haya miungu yetu, kila mmoja na Mungu wake, tumfuate Mungu huyo ambaye hata haonekani na nini. Ala innahum humus sufaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku hiyo, wa idha marru bihim yataghamazu wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum, wakiwaona masahaba, wakimuona mtume, wakiwaona kina Sayyidina Bilal na kina Sayyidina Mus'ab na wengine, qalu inna haula'i ladallun, wapotevu hawa. Subhanallah, wapotevu hawa, wakiwadharau. Wama ursilu alaihim hafidhin, Mwenyezi Mungu asema siku ya malipo itakuja. Falyawma alladhina amanu, falyawma, muogope siku ambaye falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, takuja kuwateka. Haya, si mlikuwa mkitudharau, mkituteka, mkitufanya haya, leo mko kwenye jahannam. Falyawma alladhina amanu minal kuffari ala al-araiki yanzurun, wako kwenye vitanda zao, starehe zao na kila kitu, wanaangalia kwenye jahannam na adhabu zote na kila kitu, na wao wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kwenye sura Sajda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hao ambao wakiwafanyia stihzai, wakikufuru, wakimuasi, watakuja mwanzo kwenye suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, hakuna atakayekanusha kwamba kiyama hakiko. Umeona wewe umesimamishwa siku ya kiyama, umesimamishwa, waqifuhum innahum mas'ulun, masuala yako mbele yako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia Mtume, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, lau ungewaona siku hiyo hawa wakorofi mujrimuna hawa, nakisu ruusihim, watateremsha kwa wamedhalilika kabisa nyuso zao chini, inda rabbihim, Watasema nini? Si walikuwa kidharau, walikuwa wakifanya stihzai. Qalu inda rabbana, wataanza kuomba rabbana, ewe Mola wetu. Walikuwa wakimkataa, hayuko. Sisi dunia imekuwa tu peke yake, ime nini? Rabbana, ha? Ewe Mola wetu. Na ni mwanadamu, ada ya mwanadamu akipatikana na shida humkumbuka kwamba Mola peke yake anayepasa kuabudiwa ni Allah. Firauni hivyo hivyo alipokuwa amemalizwa, qala amantu bi rabbi Musa wa Harun. Hapo amepata ardhi, bahari na meza taabani, amekubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa haki. Sasa Mwenyezi Mungu asema hawa watu mujrim, walau tara, lau ungewaona siku hiyo, nakisu ruusihim, wameteremsha chini nyuso zao kwa khaufu, inda rabbihim, wamesimama mbele za Mola wao. Rabbana absarna, tumeona, wasami'na, tumesikia. Tumesikia sasa kila kitu tuko na 100%. Mwataka nini? Farji'na na'mal salihan, turejeshe na sisi tusali, tufunge, tusome Qur'ani. Tulikuwa tunaona hawa wajinga, kumbe wajinga ni sisi. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, neema kubwa ya imani na hidayah ni kwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, kila mmoja tungepatia hidayah, lakini Mwenyezi Mungu promise yake ni kwamba walakin haqqa alqawlu minni, nimetoa mimi kauli yangu, la amlaanna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Hiyo pepo moto tutajaza majini na wanadamu, inawashwa waquduha nnasu walhijara, sanamu na wanadamu. Moto wenyewe si makaa, ni wanadamu ndio wanatumiwa kuwasha. Lazima siku kama hiyo tuiogope, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuokoe, atufanye watu wema ambao watakuwa wameridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, nyuso zetu ziwe zinang'ara insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa na wale watakuwa wamefaulu insha Allah, min alfaizin almuflihin, ambao wataalikwa kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asitufanye kwenye wale wakorofi ambao wamefeli hapa duniani. Atupe husnul khatima. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.